Bana, kumbe kuna siri ambayo ZUCHU alikuwa anaifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini alikuwa anajipa matumaini tu kwamba pengine ipo siku moja mambo yatakuja kuwa mazuri kabisa. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba kile ambacho alikuwa anakitarajia hakikuweza kutokea. Kuna video clip ya performance ya Diamond na ZUCHU nitakuwekea hapa, usikilize kwa makini kabisa. Ni moja ya performance ambayo ilifanyika tayari. Alafu hapo ndipo ambapo utakuja kufahamu kwamba ZUCHU alikuwa anajua siri ya Diamond, lakini watu wengi hawakuweza kugundua chochote kwenye hii performance. Mimi nataka nikuwekee hapa uisikilize kwa makini mwanzo mpaka mwisho, alafu nitakuja kukwambia nini ambacho pengine unaweza ukawa hujakijua kutoka kwenye hiyo performance na nini ambacho ZUCHU alikuwa anafahamu kutoka kwa Diamond, lakini alikuwa anajikaza tu. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna story pamoja na updates za mastaa ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa upate kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Sasa msikilize ZUCHU na Diamond kwenye hii live performance. Najua wengine mnaweza kuwa mshawahi kuitazama, ila itazame tena kwa makini sana, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Nitaka pia unaniamini, umeniridhia, utakula segere kinyama kurumagia kuchumia segere kuleta udu.
Mwenzako nimezidiwa, maututi nasubiri tiba yako.
Na nisipokuona na raha nakosa, mpaka nikumbate dali.
Kiranga chote ni koma kiweza ZUCHU, shughuli kwisha yangu habari.
Na nitaka pia unaniamini, umenizimia,
Kutaka pia unaniamini.
Oh my God. Tuachane.
Oh, sangoja subiri tuachane. Oh, ZUCHU ni mwenzako simba lako kubwa. Oh, ZUCHU.
Oh, Simba ni wa pwani mzawa wa Unguja. Oh, baby.
Yani na moyo umeshaweka kwako nanga.
La, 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 mbona bado na presha sawa shuka na kupanda.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini
Unanipenda mimi, unanitaka pia, umeniridhia.
Noma sana. Umeitazama hiyo performance. Ni moja performance za mwaka mmoja miaka miwili iliyopita. Sasa nini ambacho umekinote kwenye hiyo performance? Bila shaka tumesikia kile ambacho kilikuwa kinaimbwa hapo, ambapo kama utakuwa ulifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video ambayo nilikuwekea hapo, ni kwamba kuna sehemu ile Diamond ambapo alikuwa anasema kwamba anamuuliza ZUCHU, unaniamini? ZUCHU alikataa kabisa, kata kata, sikuamini, mpaka mashabiki wakawa wanapiga kelele. So ZUCHU alikuwa anajua kabisa kwamba Diamond ni mtu wa aina fulani, lakini itabidi tu niishi naye, pengine atakuja kubadilika huko mbele nikimwongezea mahaba. Unfortunately mambo yakaja kuwa tofauti kabisa. Ni kile ambacho alikuwa anategemea ZUCHU kwamba Diamond angebadilika kutokana na kwamba mimi ni mtoto wa Kizanzibari, najua mahaba na nini, ilikuja kuwa tofauti kabisa, na mwisho wa siku kilichotokea ndio kama hivyo tena, kila mmoja sasa hivi ana maisha yake. By the way, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, kwa sababu ZUCHU alikuwa anajua hiki ambacho alikikataa siku hii, unadhani kwamba kulikuwa kuna sababu yoyote ya ZUCHU kuweza kuregret, kwa maana ya kujutia baada ya kuona kwamba Diamond amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye habadiliki, kwa sababu alikuwa anamjua ni mtu wa aina gani? Je, unadhani kuna sababu ya ZUCHU kuumia, kumkosa Diamond kwenye hayo mahusiano, au ilibidi tu azoee kwa sababu ni hali ambayo alishakuwa anajua kwamba ipo? Tuambie kwenye sehemu ya comment, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.